Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuongeze makofi kwa ajili ya haya. Tunashukuru kwa kazi njema mlioifanya na Mungu awabariki sana. Tunatakia mapumziko mema, lakini mkawape ushirikiano sana ndugu zetu. Lakini jambo la pili, tuongeze makofi kwa baba yetu mkuu, baba yetu askofu mkuu amefika mahali hapa. Na kwa sababu anayo mausia mengi kwa ajili yetu, tutakwenda kusikiza kwanza mausia. Baada ya kumaliza mausia, tutawaita viongozi wapya ili awaweke wakfu kwa ajili ya utumishi mwingine wa miaka 4 ijayo. Kwa hiyo naomba utulie sasa, utege masikio yako kwa kuwa analo neno kwa ajili yako, na tunahitaji kwa neno hilo twende tukasafiri kwa miaka mingine 4 ijayo, na tunahitaji kuona kabisa kila mmoja anafanya kwa kumakinika. Mwaka kesho tukikutana tena tukawe mara mbili zaidi ya hapa. Mungu awabariki sana. Basi naomba tusimame, tutakwenda kushika vitambaa vyetu na kupiga viruzi na migeregere wakati baba yetu Askofu Mkuu Nkumbu Nazareth Mwalyego anasimama, anakuja mahali hapa. Hebu naomba tushangilie sasa. Makofi, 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 makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi, makofi, makofi. Sawa sawa.
Tukae. Miaka 10 ya maongezeko yenye mguso. Mimi ni sehemu ya matokeo chanya. Amina. Mungu awabariki sana. Nina mshukuru Mungu kunipa nafasi tena ya kuwa pamoja na ninyi siku ya leo. Ninambariki Mungu kwamba ninaamini nimepata vitu vingi. Nimepata mawe ya kujengea, nimepata nyenzo za kwenda kufanyia kazi, na naomba mkazitumie. Mkazitumie. Kuwepo kwenye mkutano ni kitu kingine, kubarikiwa ni kitu kingine, lakini kwenda kutendea kazi aliyosikia ni kitu kingine. Na umuhimu wa kuwepo kwako kote ni mabadiliko kutokana na yale uliyopokea mahali hapo. Nje ya hapo unakuwa umekuja kwa hasara. Lakini kama unaenda kufanya sawa sana yale ambayo umeyapata, basi itakuwa ni baraka nyingi sana, itakuwa ni faida nyingi sana kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa, na hasa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Niwape hongera pia viongozi kwa kazi mliofanya miaka yote minne. Hongera sana, Mungu awabariki. Tunashukuru kwa ushirika ambao tumefanya pamoja. Mmeona katika maeneo mbalimbali tulikuwa tuna majukumu ya kitaifa, lakini mkaingia kutusaidia kwa njia moja nyingine, swala ya usafiri, masuala viwanja na mengine mbalimbali, mkaingia kutusaidia. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Tunajivunia vijana tunapoona kwamba wanashiriki katika kazi tulizonazo. Kabla sijaendelea, nichukue nafasi hii kwanza kuuliza maswali fulani, alafu unipe ushirikiano wako kwa haraka sana. Ni swali la kwanza. Wanafunzi wa shule za msingi wote wasimame. Wanafunzi wa shule za msingi wote wasimame. Kama wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi simama. Hakuna. Kama wewe ni mwanafunzi wa shule ya sekondari simama. Chap chap mara moja. Mwanafunzi wa shule ya sekondari simama. Au ni wanyenyekevu mno? Maana wanaweza kuwa Mwanafunzi wa sekondari hayupo, wako shuleni saizi, wako shuleni. Wanafunzi wa high school wako shuleni na wameenda tena juzi tu, wa high school wameenda. Alafu walio chuoni, simama, walio chuoni, ambaye yuko chuoni, yuko chuo chochote, uko chuoni, chuo chochote, tuna na vyuo vingi nani, mnaweza mkakaa bado viko ni vyuo, vyuo vyote hivi ni vyuo, basi mnaweza mkakaa. Wanafunzi waliomaliza primary wasimame, waliomaliza shule za msingi wasimame. Yeyote ambaye hakuendelea sekondari lakini alimaliza shule ya msingi asimame. Ni sifa moja wapo. Yeah. Bwana asifiwe. Amen. Mkae. Kumaliza shule ya msingi sio ndio kuishia hapo. Kwa sasa huwezi kusema tena wako shule ya msingi, wamejiendeleza vitu vingi tu. Ndio maana unaona katika hali walionayo sio ya shule ya msingi. Kama wangekuwa bado wako shule ya msingi, hata kwenye mkutano huu wasingekuja. Lakini kwa sababu baada ya muda wamejielimisha, wamefika, ndio maana wako kwenye mkutano. Wale waliomaliza form 2 na wakumbuka nao, waliomaliza form 2, walioishia form 2 wasimame. Simame. Kuna kwa sababu mbalimbali, kukosa ada nini, vitu mbalimbali vinatokea. Walioishia form 2 simame. Sawa kabisa, unaweza kukaa. Haya, wale waliomalizia form 4 wasimame. Waliomaliza form 4 wasimame. Walioishia form 4 wasimame. Chap chap jamani, chap chap. Form 4 simama. Unaweza mkakaa. Form 6 simama. Waliomaliza form 6 wameishia form 6 ya kwenda chuo simama. Waliomaliza form 6 ya kwenda chuo simama. Bado. Haya, waliomaliza diploma simama. Certificate kwanza. Waliomaliza certificate simama. Chap chap, fanya chap chap, chap chap, certificate yoyote. Unaweza kukaa. Waliomaliza diploma yoyote simama. Waliomaliza diploma simama. Chap chap jamani. Chap chap diploma simama. Mnaweza mkakaa. Waliomaliza degree ya moja ya kwanza. Waliomaliza degree ya kwanza. Magraduate. Magraduate simama. Simama. Mnaweza kukaa. Ambao wamemaliza na wanafanya kazi, wamemaliza nani, wenye degree mbili, wenye masters. Wenye masters wasimame, wenye masters wasimame. Namuona mmoja pale, mwingine masters. Aha. Nawaita hiyo kwa sababu wote watakuwa vijana tu, wanaweza kuwa na miaka 20 na 27, 26, 20 na ngapi, na wanakuwa bado ni vijana. Unaweza kukaa. Wenye PhD, ya bado miaka 40. Nimesema mwenye PhD degree 3. Wanasema uzamivu. Aha, basi niliyemsahau asimame. Niliyemsahau kumtaja asimame. Postgraduate, okay. Okay, yuko pa, okay, basi amejitambulisha sawa kabisa. Amemaliza degree, kaenda postgraduate. Postgraduate diploma iko katikati ya masters na nani? Na nani? Sawa, sawa. Basi tunashukuru kwa ajili ya hayo. Nimeuliza ni kwa sababu nataka kwanza kujua picha. Tuna watu wa aina gani? Kwanza kabisa nianze, vijana tumewakosa. Hatuna vijana. Hatuna vijana. Kama shule ya msingi hawapo, Na ndio tunaowaandaa kwa ajili ya kanisa. Namba moja, wakiwa wachache basi lazima tutafute njia nyingine kukutana. Hao ndio mahali pa kuandalia. Tumewakosa na tukienda peke yetu mambo hayaendi vizuri. Lazima tufanye chini juu kwamba hawa wa shule ya msingi, sekondari wanakuwepo na vyuo wanakuwepo. Kwa hiyo uwe wakati wa mkutano, uwe wakati ambao hawa watu tutawapata, ama sivyo tutakuwa tunawanyang'anya haki yao. Na ndio tunahitaji kuandaa, yani katika muda ule wanaitwa wa kasfeta sijui mpaka nani, ndio muda wa kuandaa watu hao. Uongozi unaokuja fanyeni chini juu, hao watu wawepo, ama sivyo hayo maandalizi ya aina sijui namna gani, ama sivyo tutashindwa, tutaanza kuhesabu kushindwa mapema kabisa. Tukiwakosa hawa naomba Mungu awasaidie kwenye hiyo kazi, itabidi mkalie. Ni kama tumewanyang'anya wale waliokuwepo miaka mingi. Nadhani vijana walipokuwa kusema vijana, nadhani mlipokuwepo nyinyi unakumbuka mko shule ya msingi, sekondari, ndio tulijaa kwenye mkutano wa vijana, ndio tulijaa shule ya msingi, sekondari, ndio tulijaa, ndio ulikuwa nani wetu hasa. Maana kuanzia miaka 10 na ngapi? Kuanzia 14. Yaani ukichelewa, ukiwachelewesha pale, amemaliza, ameenda chuo, kazi kumpata. Au amemaliza chuo, kazi kumpata, anawaza maisha. Habari ya kuwaza juu ya Yesu ipo kazi. Ninaomba hilo nilifanyie kazi, mlifanyie kazi, na hata huko kwenye majimbo fanyeni kazi kwamba hawa tuwapataje, tuwafundishe wawe nafasi yao. Liwe jambo ambalo ni muhimu kabisa. Ama sivyo basi kama inashindikana basi kuwe na mkutano yao, lakini ni vizuri tukawa pamoja nao, maana itatusaidia sana. Nimekuja kwa ajili ya kufunga mkutano. Nashukuru kwamba mkutano umefika mwisho. Nilipokuwa nafungua nilizungumza juu ya fahari ya vijana, ni nguvu zao walizonazo. Sijui kama ulinielewa, sio nguvu za mwili tu, na nguvu za kiroho. Sasa kwa kuwa sisi ni kanisa la Kipentekoste, tofauti na madhehebu mengine, sisi kwanza tumeokoka, tunaamini katika wokovu, kumpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wetu. Pili, tunaamini katika ubatizo wa maji mengi. Baada ya kuamini unabatizwa maji mengi. Tatu, tunaamini katika ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni nguvu inatuwezesha kushinda na kufanya kazi ya Mungu. Haya mambo matatu ni muhimu sana. Yaani huwezi kuwa Mpentekoste bila haya mambo matatu. Hamna kusema lipungue moja, yote uwe nayo. Umeokoka kwanza, umejazwa Roho Mtakatifu, umebatizwa na maji mengi baada ya kuamini, halafu umebatizwa na Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu yetu. Kama huna Roho Mtakatifu, fanya chini juu umpokee Roho Mtakatifu, maana hutakuwa Mpentekoste kama huna Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako, bila Roho Mtakatifu sio Mpentekoste. Ila unaendelea kutafuta, kama hujapata unaendelea kutafuta. Mimi nilipompokea Yesu ilinichukua miaka miwili mpaka kuja kumpokea Roho Mtakatifu, lakini nilikuwa namtafuta kwa nguvu.
Kila kwenye mkutano wakiita tu na mimi nimeenda kuombewa, nimeenda kuombewa, nikaja kujazwa katika mazingira yasiyo ya kawaida, tukiwa wawili tu, mimi na rafiki yangu. Tukaamua, nikamwambia mimi sijajazwa Roho Mtakatifu. Akasema, kumbe bado hujajazwa Roho Mtakatifu. Miaka miwili imepita, nimemtafuta kwa njia zote. Siku hiyo tulitoroka shuleni, nakumbuka tulitoroka shuleni kwenda kufanya maombi. Unajua kuna utoro mwingine mzuri. Wakati wengine wanatoroka kwenda kuelewa, si tukaenda kanisani kwenda kuomba, na kanisa kwa sababu lilikuwa wazi. Nia tuliyo nayo iliyokuwa ndani yangu, yani kufika tu pale nilijazwa Roho Mtakatifu hapo hapo. Hakuna mchungaji, hakuna nani, tuko mimi na rafiki yangu, tumeamua kwamba leo tunafunga kwa ajili ya kumpokea Roho Mtakatifu, na nikampokea Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa Mpentekoste, sio ile ya kuigiza. Sio ya kuigiza. Kuna watu wanaigiza lugha. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni nguvu inayomwingia mtu, inampata akimpokea Yesu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hakikisha unaye katika maisha haya leo. Pasipo Roho Mtakatifu ni kazi. Seme katika kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 28, kama ukipata unaweza kusoma 8 kuanzia mstari wa 28, ukipata unaweza kusoma. Uliyepata naomba soma. Una mic? Sijui kama una mic. Haipo, chukua. Kuanzia mstari wa 28. Na wakati anaendelea kabla hajasoma tu, naona mmefanya uchaguzi na kunakuwa na miaka 4 ya uchaguzi. Kanisa letu tuna miaka 4 ya uchaguzi. Hata sisi uongozi kitaifa mwaka huu tuna uchaguzi kila baada ya miaka 4. Naipenda hiyo kwa sababu kuwa na miaka mingi unaweza kusema na miaka mingi kwa zubaa. Tuna miaka michache ili katika muda mchache ufanye kazi inayoonekana kwa bidii. Hatutaki muda mwingi, mnasema ninao muda mwingi. Huu muda wa miaka 4 unafanya kazi kwa bidii mpaka inaonekana. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, na wengine wakija wajua na miaka 4 tu, hamna ya nyongeza. Yaani 4 tu, hamna ya nyongeza. Useme na umri wa miaka 20, kwa hiyo mpaka ifikie 40 wajua utachaguliwa tena. Kwa hiyo unapochaguliwa, wale ambao wamechaguliwa wajue kwamba wana miaka 4 tu ya kufanya kazi ionekane. Soma.
Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Biblia inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ndio. Bwana asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu, anasema Paulo anawaandikia Warumi ya kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Tumetoka hapa tukafanye kazi. Kazi ya Mungu pamoja na kazi zingine, kazi ya Mungu. Kanisa hili linategemea kuongezeka kwa nguvu ya vijana wake. Tunategemea makanisa yajae kwa nguvu ya mipango ya vijana. Vijana mnakuwa na nafasi ya kwenda kuhubiri, kushuhudia nyumba kwa nyumba, watu wanampokea Yesu. Mnafundisha Sunday school, wale wenye vipaji vya uimbaji wanafundisha kwaya, mnatunga nyimbo, nyimbo zenye nguvu na uwezo.
Nyimbo za kimaandiko za kibibilia, kupeleka injili, makanisa yanaongezeka. Tunategemea ni vijana watakaofanya kazi hiyo. Watumishi wa Mungu, msianze kuwalaumu wachungaji. Biblia inasema mtapokea nguvu katika hii sura ya 8, hii sura ya kwanza mstari wa 8. Akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Nguvu zile ni kwa ajili ya kupeleka injili, kwa ajili ya kushuhudia. Kama kuna kazi namba moja ya vijana, kama kuna kazi namba moja ya vijana ni kuhubiri injili, ni kushuhudia, ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kama hamfanyi hiyo kazi, basi hamna faida ya vijana, kwa sababu kazi yetu ni kuwakomboa watu waliotekwa na shetani. Wanakombolewaje? Wanakombolewa kwa kuokolewa. Wanaokolewaje? Wanaokolewa kwa maneno ya vinywa vyetu. Maandiko yanasema hivi, wale watakaookolewa kwa maneno ya vinywa vyenu. Sasa mkinyamaza kimya, vijana, msipohubiri, watu wataangamia. Mwambie jirani yako, ukinyamaza kimya watu wataangamia, wataenda motoni kwa sababu yako. Mwambie tena, au wataenda motoni kwa sababu ya kunyamaza kimya. Wanatusubiri sisi, na tuna nguvu, tuna uwezo. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kwamba msikae, viongozi msikae, mjue kwamba jukumu namba moja ni kupeleka injili, kuwaleta watu kwa Yesu, kwa sababu mna nguvu ya kupita milimani, mitaani, kila kona, watu wajue kuna watu katika mji huu, watu wakampokea Yesu. Maeneo yote, magerezani, mashuleni, masokoni, kila eneo. Nchi hii ina uhuru wa kuhubiri. Fanyeni kazi hiyo. Tena pasenti kubwa nini, ni waimbaji, mna vyombo, mna vyombo kama hivi vya muziki na nini. Wengi mnanunua vyombo vya muziki lakini havihubiri, badala yake mikesha ya praise and worship, yaani kujibarikiza. Hapana. Tukikaa kujibarikiza, kula na kunywa, tutataka kufa. Tunahitaji kuondoka na kuwapeleka, kuambia watu habari njema tulizonazo. Kwa hiyo namba moja, tafadhali sana liwekeni kipaumbele. Watu hawaokolewi kama hamhubiri, na wenye nguvu ya kuhubiri ni vijana. Ninaikumbuka miaka ile ya ujana, naifurahia. Bwana asifiwe sana. Wakati huo ni mwanakwaya, sijaoa bado, nikawa mwenyekiti wa kwaya na mwenyekiti wa vijana. Tunapanga mipango kila baada ya ibada, kila baada ya ibada ya Jumapili, baada ya ibada tu tunaagiza basi daladala kwamba uje saa fulani utuchukue kanisani. Linakuja linatuchukua na vyombo vyetu, tunaondoka, tunalipa nauli, tunaondoka, kusema tupeleke mahali fulani na tupeleke kwenye soko fulani. Fika pale, panga vyombo, hubiri. Wiki nyingi mmemaliza tu, mnawaambia saa 10:15 uje utuchukue. Saa 10:15 inakuja kuchukua, saa 10:30 tunarudi kanisani kutoa ushuhuda mambo ambayo yametendeka huko tulikokuwa kuhubiri. Ilikuwa ndio hivyo mpaka unasikia raha. Nasikia, nakumbuka tukiwa vijana tulifanya kitendo kimoja, nikakikumbuka nikasema hivi, hasa ujasiri usio wa kawaida. Umeme ulikuwa ni shida, majenereta hatuna, tuna vyombo. Sasa tupate wapi? Tukafika mahali pa kuhubiria, umeme uko kwenye baa. Tukamwona mwenye baa, tukamwambia bwana, naomba na nani umeme. Akatupatia umeme. Alipotupatia umeme, kuchomeka tu vyombo, walevi wote motoni. Sasa wakati tunasema umeme tunautumia wa baa, nilikuwa nasubiri wakati wazime, lakini kumbe mamlaka iliyo katika jina Yesu la ajabu sana. Alafu Mungu saa zingine anaangalia, huwa anatangulia. Tukahubiri na watu wakakata shauri, na wale jamaa hawakuzima umeme na hatukulipa umeme, tumeondoka bure bure. Nasikia raha nikiona yale mapito tulikuwa tunapita kwa raha, tunahubiri, tunapita makona mbalimbali, wanaokoka watu wasio wa kawaida. Kwa hiyo kazi namba moja, kuhubiri. Watumishi wa Mungu, kuhubiri. Na mwambie jirani yako, kuhubiri namba moja. Kwenye vikao vyenu Namba moja, kila ushirika ufanye kazi ya kuhubiri. Pandeni makanisa, ongezeni watu waongezeke makanisani, kuanzia wadogo mpaka watu wakubwa. Kwa hiyo vijana, kwanza mnatakiwa mjitambue. Bwana asifiwe sana. Najua katika kuwepo mahali hapa mmejitambua, kuna mambo mengi mmeyapata. Ninyi ni nani? Mko wapi? Yaani saizi mko kwenye kiwango gani? Na kiwango vijana mwe mnajipima na waliotutangulia, waliotuzidi. Sawa jamani? Jipimeni na waliokuzidi. Kanisa lililokuzidi la Kipentekoste, dhehebu lililokuzidi lijipime kwamba sisi kwa nini tuko hapa alafu mnafanya zaidi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo jipimeni, ninyi mko wapi? Ninyi nani? Mko wapi? Saizi mmefika wapi? Na mnataka mfike wapi? Mnataka mfike wapi? Mmeridhika na hali mlionayo? Mmeridhika na hali mlionayo? Kama hapana, mfanye nini sasa ili mtoke? Mfanye nini ili mtoke katika hali hiyo mwende mbele? Kwa hiyo mnahitaji kujitambua. Mnahitaji kuwa na maono kwa ajili ya kuliondoa kanisa mahali lilipo lifike mbali. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kufika mbali, na tutakaofikisha mbali ni sisi tukisimama katika zamu zetu. Kwa hiyo tunahitaji maono. Tunashukuru Mungu kanisa lina maono. Tuna mpango mkakati. Tunao mpango mkakati ambao na vijana wamo ndani yake. Ule mpango mkakati mnahitajika kuwa kila kiongozi awe nao. Ule mpango mkakati unauzwa shilingi 5,000. 5,000, sijui kama hapo umekuja haujaleta. Kila kijana anahitajika kuwa na mpango mkakati wa kanisa, kuwa na ile kitabu cha mpango mkakati ili ajue aweze kuongoza vizuri, afanye sawa sana. Na ule mpango mkakati unahitaji kuja kuupangia mpango kazi. Mpango kazi, namna ya kutekeleza. Sasa hamfanyi nje ya, mnafanya yale yaliyokuwa ndani. Ninyi ni vyombo vya kanisa hili, ni vyombo vya utekelezaji wa kanisa hili. Kwa hiyo ninyi kama viongozi hufanyi mambo nje ya kanisa. Ona kanisa lina mpango gani, fanya hayo. Hufanyi kushindana na, sawa bwana? Sio unafanya kushindana na mchungaji na mtumishi. Mmeanza mchezo gani tena? Hufanyi kushindana na mchungaji wako. Sawa bwana? Hufanyi kushindana na mchungaji wako. Hui kinyume na mchungaji wako. Unatekeleza yale ambayo yamepangwa, yanayopangwa ya maendeleo ya kanisa. Sio unakuwa tuna mipango yetu sisi na mchungaji ana mpango, mchungaji anaenda hivi na nyinyi mnaenda hivi. Nia ya mchungaji ni kanisa liongezeke. Hiyo namba moja. Mchungaji yeyote kanisa liongezeke. Kule ndani nia ya kanisa ni kwamba washirika wafundishwe. Tuna Sunday school. Zile Sunday school mnahitajika vijana ndio mshughulike kuwafundisha. Wale Sunday school za vijana, Sunday school za watu watoto wanahitajiwa kufundishwa. Ni vijana ndio kazi yenu kufundisha hao watu. Mlijue neno mwafundishe, sio kufundisha nyimbo tu. Kufundisha neno la Mungu. Tunazo hata shule za mbalimbali za msingi na sekondari katika maeneo yetu. Vijana tunaweza kupanga kwamba tutakuwa tunaenda kufundisha dini, kipindi cha dini kwenye shule ya msingi fulani, shule ya sekondari fulani, mnaenda kufundisha dini. Hizo ndio kazi zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maono yenu yaendane na kazi na kanisa. Kwa hiyo muandae mipango kazi, mpango kazi wa idara kutoka katika mpango mkakati wa kanisa. Muandae pia watumishi.
Sisi hatuwaoni watumishi bila kuwaona kutoka kwenu. Inueni watumishi. Inueni watumishi katika maeneo yenu. Mwafanyieni mazoezi kwenye vipindi vyenu. Unampa huyu afundishe, huyu afundishe, huyu ahubiri, huyu ahubiri, mmoja baada ya mwingine. Madhabahu ile ya mchungaji hamwezi, ana kazi nao nyingi sana madhabahu ile. Mnao madhabahu yenu ya umoja wa vijana katika siku zenu. Pangeni, pangianeni, leo aseme huyu, leo aseme huyu, wewe tufundishe hiki, tufundishe hiki, tufundishe hiki. Na sio vitu vya aina moja. Nilizungumza kwamba elimu ni nguvu. Kumle ndani katika kundi lenu mna watu wenye taaluma, wataalamu fulani. Mwingine ana utaalamu wa upishi. Mpeni nafasi afundishe juu ya upishi ulio bora. Mwingine ana utaalamu wa kilimo. Mpeni nafasi awafundishe utaalamu wa kilimo na mambo mengine mbalimbali. Mnaweza mkayafundisha hayo na mkasababisha maongezeko katika kanisa, mkainua watumishi. Mnapanga mipango ya mikutano ya Injili. Mikutano ya Injili, inua mmoja kati yenu ahubiri Injili katika mkutano ule. Msiangalie makosa, muangalie aliyoyapata. Bwana asifiwe sana. Mara nyingi huyu amekosea. Sasa nyinyi mko kwenye mazoezi alafu mnakosoana. Wala sio pa kukosoana. Sasa unampa mtu kuhubiri, kufundisha hapa, kufundisha somo. Anafundisha, anafundisha, anafundisha. Labda unaweza anaingia mwingine. Yule anayeingia asiingie kukosoa yule aliyetangulia. Ni tabia mbovu sana ya wahubiri. Mhubiri aliyeishiwa huwa anaanza kukosoa aliyetangulia au hajajifunza. Hakuna anayejua yote. Kwa hiyo mnamuinua yule anafundisha, akimaliza anafundisha yule mwingine, mnatiana moyo mpaka tutapata watumishi wasio wa kawaida katika kanisa hili. Anakosea leo, kesho akosea. Huwa nawaambiaga wachungaji wako wa Mbeya, huko kwenu wako wa Mbeya. Sio yani kutoka Mbeya, wa Mbeya mnawafahamu? Sio wa kutoka Mbeya. Wa Mbeya mnawafahamu? Wa Mbeya mnawafahamu? Unajua wa Mbeya, ninawaambiaga wachungaji wa Mbeya nyinyi ni kwamba yani ni kwamba wamekosa kazi, wale ni wainjilisti. Wewe mkimwona Mbeya tumpe kufundisha somo. Akipewa mara mbili tatu, maana anataka kusema sasa hana muda. Ambaye hana nafasi. Sasa akipewa kusema mara mbili tatu, umbea unaisha. Kwa sababu kwanza anajifikiri, jana nilihubiri, afu nianze kuhubiri umbea. Basi unakuta mtu anaponyeka. Mmoja jana, mmoja ni hapo hapo jana anasema yani anakuwa na kitu anashindwa kunyamaza, anaona hapa panauma. Ana karama ya uinjilisti na ualimu. Mpeni kazi. Unajua ufahamu karama za watu, ufahamu huduma ya watu. Sawa bwana? Kwa hiyo ukimpa utashangaa. Ina maana kwamba andaeni watumishi. Bwana asifiwe sana. Andaeni watu. Pelekeni watu shule ya Biblia. Mna vijana wengine, pelekeni shule ya Biblia. Tena nawaalika kuja shule ya Biblia. Hata nyinyi mliomaliza vyuo vikuu, vyuo gani, njooni shule ya Biblia. Tunao watu tuliwashawishi waje shule ya Biblia kabla hawajapata kazi. Wamekuja, walipomaliza, mwingine nakumbuka tumempa, amemaliza tu, alipomaliza tukampa aanze kazi. Ameanza kazi miaka miwili, amepata kazi serikalini. Alipopata kazi serikalini wakamhamisha toka pale, akasema wewe nenda uendelee kuwa missionary. Alipoenda kule kwa hela hiyo ya serikali kanunua kiwanja, amejenga kanisa hivi sasa. Kwa hiyo hata kama ni wanafunzi sio umemaliza form 4, form, njoo shule ya Biblia ujiandae, Mungu akusaidie. Unaweza, sio lazima uwe mchungaji, unaweza kuwa nafasi nyingine yote. Kuna kijana mmoja alikuja akaniambia, "Askofu, nimemaliza form 4, sasa naomba nitafutie kazi." Alikuwa kijijini. Sasa naomba nitafutie kazi. Nikasema wewe bwana, wapi na wapi mimi na kazi? Mimi ukiniambia kazi, famti ziko nyingi sana. Kazi za maofisini unatuuliza pia. Kama unataka kazi famti zipo zimejaa. Akanyamaza kimya, hakuniambia. Baada ya muda mfupi akanipigia simu. Baada ya kama miezi mingapi akanipigia simu, "Askofu, nimeona nimekubaliana na wewe niingie chuo cha Biblia." Akaja amesoma miaka miwili, baada hapo Saizi mchungaji, kazi inaenda kama moto. Kazi inaenda kama moto. Anaendelea mbele, inaendelea vizuri sana kazi yake. Kwa hiyo hebu tuingie katika utumishi. Unaweza kuwa mfanyabiashara kwa nani? Hebu tuwaandae watumishi. Tuwaandae watumishi, nisije nikaanza kuhubiri. Tena tunawategemea vijana kufanya makuu, sio vifanya vitu vidogo vidogo tu. Fanyeni vitu mpaka vinagusa, vinatikisa kanisa. Sio vurugu. Yaani fanyeni vitu ambavyo vinaonekana. Mmoja hapa amezungumza. Bwana asifiwe sana. Tunahitaji kuona vitu vinaonekana. Angalia hao wenzetu vijana wamefungua shule za sekondari. Si ndio? Mnasikia alizaka kwa wengine. Vijana wana shule za sekondari. Umoja wa kina mama wana shule za sekondari. Sio ya sekondari, za sekondari. Fanyeni vitu vikubwa, mnaweza, kwa sababu mna watu. Hebu fanyeni hivi. Mungu awatangulie. Kitu kingine kama vijana, muwe watii na wanyenyekevu. Mtu aliyeokoka ni mtii na mnyenyekevu. Siwe na viburi, tusiwe na majivuno, tusiwe na kujiinua, tuwe watii na wanyenyekevu. Utii unalipa, unyenyekevu unalipa. Uwe mtii na mnyenyekevu. Tii uongozi. Kuna watu hawatii viongozi wao, hamtii mchungaji wake, anamsikiliza mchungaji wa kanisa jingine. Alafu anamuona mchungaji wa kanisa mwingine mzuri zaidi kuliko wa kwake. Sasa wewe nini? Muone mchungaji wako wa muhimu ni mzuri, wa muhimu kama wengine. Bwana asifiwe sana. Waone viongozi wenu, waaminini viongozi wenu. Saa zingine viongozi wanakuja huko, wanaleta taarifa, si ndio? Wanaleta taarifa fulani, wanaleta agizo fulani. Tiini yale maagizo wameyaleta toka huko, yafanyeni, yatekelezeni. Sio wengine wanajiona kwamba wana akili kuliko wote. Sasa walikaa kikao gani hao? Hawakuomba Mungu hao. Kuna watu hawakuomba Mungu, wameamua jambo hili. Wewe uko nje ya uwanja. Ukiingia kiuwanjani unashangaa hata kuugusa mpira hutaugusa mpaka unaondoka. Bwana asifiwe sana. Maana kuna watu wanajua sana kukosoa, lakini muingize uwanjani, atakimbia, atafukuza upepo tu mpaka mwisho anaondoka, amechoka tu, hamna chochote. Sio mtu wa kukosoa sana, sio mtu wa kukosoa. Watia moyo, watii viongozi wako, wanyenyekee. Ndio wana mapungufu kama wanadamu, wana mapungufu. Waombee, watie moyo. Bwana asifiwe sana. Waombee watumishi hao, watie moyo. Chukua nafasi yako. Kinachopungua, una muda kwenye upande wa vijana, yatekelezeni kwenye upande wa vijana. Kwa hiyo mna nafasi kubwa, itumieni nafasi hiyo. Nisije nika nani, kuna wengine tayari wanataka kuondoka na kweli muda umeisha. Kuna mwaka huu nimesema kuna uchaguzi wa kanisa letu. Baadhi yenu ninyi mnaenda kuchagua, hata nyinyi mnaenda kuchagua viongozi kwenye majimbo na kanda. Tafadhali sana chagueni viongozi wenye uwezo, sio wenye tamaa ya uongozi. Chagueni wenye uwezo wa kuongoza. Msichague watu wanaojipigia debe. Kuna watu wanafanyaga nani? Kampeni. Kanisa letu hatuna kampeni, kampeni marufuku. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atuongoze nani? Na pia Mungu ametupa akili, tunafahamu fulani ana uwezo fulani. Tunamtumia mtu mwenye uwezo kwa nafasi ile. Kwa hiyo mkashiriki kwenye chaguzi zenu huko, mkatupatie viongozi sahihi wenye uwezo, waaminifu. Tunahitaji viongozi waaminifu, watii. Sio unamweka kiongozi anakula hela yote. Kutengeneza ripoti rahisi tu, si unaandika tu hivi tulinunua hiki, hiki tulinunua hiki, tulipata hiki, tulinunua hiki, lakini kuna ukweli ndani yake. Lazima mpate kiongozi aliye Mwaminifu ambaye hatatumia ovyo mali ya Mungu. Tafuteni viongozi walio waaminifu kwenye maeneo yote. Mapato yanayopatikana kwenye idara hizi sio ya kugawana kula. Sawa jamani? Mapato yanayopatikana yanaenda kwenye kazi ya Mungu, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, sio kugawana. Hata hii miradi sio kugawana mle mfanye sherehe, hapana. Ni kwa ajili ya kufanya kazi. Ikiwezekana mkanunue kiwanja, anzisha kanisa, fanyeni kazi ya Mungu, ionekane kazi ya Mungu kwamba vijana walifungua hapa. Na hata kama mkifungua kanisa mkitaka mnaandika usharika huu umefunguliwa na vijana wa usharika fulani. Ruksa kabisa, ruksa. Hata kanisa, hata kama wewe binafsi unataka kufungua kanisa, kafungue kanisa, kajenge kanisa, ukishajenga kabidhi, waambie kwamba, alafu pale andika kabisa kanisa hili limejengwa na mimi fulani fulani. Sio mimi, andika jina lako pale. Wengine unajisikia nani, unasikia yaani unajua nataka ile ya, kwa nini tusimjengee Mungu? Tunajenga mabanda ya kuku, mabanda ya ng'ombe, mabanda. Kwa nini tusijenge nyumba za Mungu watu waishi? Banda za nguruwe tunajenga. Lakini banda ya mahali watakapolitaja jina la Mungu. Unajua una uwezo wa kujenga wewe. Unafahamu kwamba una uwezo wa kujenga kanisa? Banda moja shilingi ngapi? 300,000 sijui na ngapi? Mabando mbili karibu 800,000. Ukijenga pale kanisa la 800,000, si nani mahali watapata. Na maana kwamba tumfanyie kazi Mungu. Sasa wao waaminifu wao watu, mkawachagua watu waaminifu, watiifu, wanaotii uongozi. Wachagueni watu wanaotii uongozi, walio safi. Safi, sio wenye mambo ya tabia chafu chafu. Kuna watu wenye tabia chafu chafu, msiwachague kuwa viongozi. Hata juzi nilisema kuna wengine hawana uwezo wa kulea kundi. Mnaochagua viongozi, chagueni viongozi watoaji, sio mbinde. Hatutaki mbinde kwenye kanisa hili. Umbinde ni laana. Mwambie jirani yako umbinde ni laana. Umbinde ni laana. Hatutaki mbinde humu katika kanisa. Tunahitaji watu watoaji wenye moyo, yani anafurahia kumtolea Mungu, anafurahia kufanya kazi ya Mungu, sio anataka kupokea. Tunataka kizaliwe kizazi kinachochangamkia kumtolea Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Watoaji na wanajitoa. Bwana asifiwe sana. Na wanajitoa. Hatuhitaji watu wenye, nimeshasema, wenye tamaa ya vyeo, ya fedha, Wenye tamaa ya fedha, hatuhitaji watu wa aina hiyo. Wenye tamaa ya ngono hatuhitaji, yani watu wa aina hiyo msiwakabidhi kwa viongozi. Makanisa yamechafuka siku hizi. Hata baadhi ya kwaya zimechafuka. Baadhi ya walimu wamekuwa ndio wale washirika, ndio wake zao, waume zao. Hapana, kanisa hili sio mahali pa uchafu. Tena ukimwona mtu kama huyo mkemee. Mkemee kabisa, tena mwambie nakupeleka kwa mchungaji. Mambo ya uchafu chafu hatutaki sisi katika kanisa hili. Maisha ya utakatifu tunataka. Tena sasa haijalishi huyo mtu ni mwenyekiti wa kwaya, mwenyekiti wa vijana, hata kama anajiita mchungaji, kama analeta mambo ya ovyo ovyo, kemee. Hata kama ni askofu mkuu, mwambie mkemee, mkemee kabisa, kama hata askofu mkuu. Tena nawaambia ninyi askofu mkuu ni mwanamume, nyinyi wa mabinti mtulinde sisi. Unadhania Biblia inasemaje? Anasema hivi, na naleta neno jipya. Hilo neno jipya ni nini? Mwanamke atamlinda mwana. Wachokozi mara nyingi ni wanaume. Ndio maana Biblia inasema mlinde huyo asianguke kwenye dhambi. Sio kwa sababu mke wako, sio kwa sababu ni mume wako, hata anaweza kuwa sio mume wako, lakini anaanza kuleta mambo ya kijingajinga. Mlinde, mkemee, mwambie hujijui, hujitambui, wewe si umeokoka wewe? Sio sio.
Hallelujah.
Nawaambia kwa sababu ninyi ndio walinzi wangu. Wakati akili zimeharibika, mtu anafanya wakati akili zimeharibika, haziko sawa, unamwamsha unasema hujitambui wewe kwamba wewe ni nani, wewe umeokoka eh? Mtulinde wanaume, nyinyi vijana, wa mabinti, mtulinde wanaume na vijana pia. Mwalinde wa dada, mwalinde nao, yote inaenda kokote. Unajua wadada wengi wamejikataa, wadada wengi wamejikataa, wadada wengi wanasema, wengine wakaanza nimechelewa. Umechelewa wapi? Umechelewa nini? Kuna kuchelewa ukiwa hai bado hujachelewa. Ukifa ndio umechelewa. Kwa hiyo kama bado hujaolewa, wewe tumia ujana wako. Weka hapa. Wewe manabii wanatusumbua kwa nini? Wacheni mchezo. Ukiwa hai, wewe kama binti furahia ujana wako, ubinti wako. Alafu unafurahia miaka yako ya ubinti. Mungu akiona sasa anakuongezea miaka mingine ya ubinti, unaendelea kukata, kupiga injili, nini, fanya hivi, nini, unakuwa huna mtu wa kumsumbua. Tena kuna wababa wengine na wamama wengine wanasema umechelewa. Sasa nilichelewa wapi? Mimi bado. Kwanza nitakiwa kwenda shule. Nilikuwa kwenye msiba siku moja pale nani kanisani, kijijini pale kwetu. Alafu nani walifiwa baadhi ya washirika pale. Sasa nimefika pale nikakuta wazee wa kijiji wamekaa pale, wanawasema wale wanani waliookoka mabinti, wasema wewe utaolewa lini? Sasa na mimi ndio nikawa naingia. Nikasema wewe mnasemaje? Mnasemaje? Ah, hamna chakula cha kuwapikia. Sema leteni wakae kwangu, nitakaa nao mimi. Hawa walitajika wawe shule. Tajika wawe shule. Hamna kuchelewa. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako hamna kuchelewa. Furahia ujana wako, furahia uhuru ulionao saa hizi. Kwenye mkutano unakuja huru. Angalia wengine saa hizi inabidi lazima abebe begi. Lazima aje na begi. Mtoto ni kabegi. Wewe sasa uko huru hapa. Samahani wa mama. Tumia ujana wako, njoo nenda mikutano mbalimbali huku na huko, Sio niko nani. Kwa tafadhali mkisikia habari ya mambo ya ngono kwenye kundi, kaa chini. Kama wako watu toa. Hatuwataki. Au anidhamishe. Nidhamisha mara ya kwanza, nidhamisha mara ya pili. Imeshindikana, mtoeni kabisa, hamna kukaa katika nani, wala usisimame katika kanisa hili. Kuna mmoja aliwahi kutengwa kanisani, wakati akatengwa, alipotengwa, yuko kutengwa, tena katembea na mtu mwingine. Mchungaji akamwambia, mlango ule nisikuone kwenye kanisa hili tena. Hatuchezi na dhambi. Wako waliooa, waliooa simama. Waliooa na kuolewa simameni. Waliooa na kuolewa simama. Waliooa na kuolewa simama. Unaona za vijana hatuna. Unaona za vijana hatuna. Sasa wataona nimesema upande mmoja, nimesema upande mmoja. Wale ambao hawajaolewa wasimame. Wale hawajaolewa wasimame. Hawajaolewa. Kama hujaolewa simama. Kama hujaolewa simama. Kama hujaolewa simama. Hujaolewa simama. Tuna hazina ya kutosha. Vijana kama wapo ambao hawajaoa wasimame. Hawajaoa wasimame. Ya nini kuangalia madirishani huko nje wakati huko ndani? Kaa chini. Huo mwambie jirani yako huoni tu. Huoni tu. Nyie mliooa na kuolewa. Nyie mliooa na kuolewa. Nyie mliooa na kuolewa. Tunza nyumba yenu. Kanisa hili haturuhusu talaka. Hakuna. Hakuna talaka.
Ujue hiyo. Hakuna talaka. Tuna mlango wa kuingilia tu, wa kutokea haupo. Tushaufunga. Ila wewe usifanye viburi kwa sababu hamna mlango wa kutokea. Kwa hiyo unaanza kufanya viburi, kwani ataniacha? Atakuacha na wokovu anauacha, anaondoka kabisa. Wewe nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Tunza nyumba yako, tunza mume wako, tunza mke wako. Mara ya mwisho umenunulia lini suti? We kijana. Mara ya mwisho umenunulia lini suti mume wako, mke wako? Au kitenge? Basi hilo ni somo jingine. Tunzeni nyumba zenu. Muwe wenye bidii katika kazi, fanyeni kazi, mchague watu wenye bidii katika kazi. Mchague watu wenye bidii katika kazi. Jamani, Mungu awatangulie. Maana mambo mazuri ya kusema mengi, lakini hatuwezi kusema yote. Naomba mkatendee kazi hapa, tukawe mfano. Niwaambie, madhehebu mengine yote ya Kipentekoste yanatuangalia sisi tunasema nini, kwa sababu sisi ndio wa kwanza. Na ndio maana nawaambia maneno haya, tunasema nini, tunafanya nini. Lazima tuwe mfano hai. Hakuna talaka, hakuna kupiga mke. Mkisikia mtu anapiga mke, muiteni, mkae naye. Sio tu hivyo hivyo, sio hivyo tu, sikiliza tena, sio hivyo. Hakuna kupiga mme. Wapo mabondia wanawake, wanaume wanakaa kwa shida tu, basi afanye nini? Asiishi kwa kukuvumilia. Kaeni kwa amani. Sawa bwana. Nimeona hii sio vijana, hii ni nani? Ni ndoa hii. Hizi nani? Umoja wa wanandoa. Bwana asifiwe sana. Muwe mfano mitaani. Sawa bwana. Alafu muwe smart. Sio Mpentekoste uko ovyo, uwe smart hata kama nguo ni ile ile, umepiga pasi, imenyoka, uko vizuri kabisa. Msituaibishe, msituaibishe, wanasema yule tu lazima ni holiness. Wewe. Ukitoka kule tu wanasema yule ni holiness. Wewe. Usilete aibu kwenye kanisa letu. Sio tu mavazi, mwili safi. Sio hivyo, hata nyumba. Nyumba safi, hata kupaka rangi unashindwa kupaka rangi. Muulize jirani yako, hata rangi tu hujapata kwa kupaka kwenye nyumba. Bei ya rangi ya nyumba unajua shilingi ngapi bei ya rangi? Ile ndoo lile likubwa lile. Ile ndoo. Unajua bei ya rangi ya maji ile ndoo? Kubwa. Mwe mnauliza nyinyi. Sio unakaa tu hivi unapita pita tu. Bei ya ndoo ya rangi ile ndoo unaweza kupaka vyumba vyako vyote shilingi 30,000. Ni ndogo kuliko kiatu chako. Alafu unakaa kwenye nyumba yenye giza. Halafu tena nimeshakumbuka makanisa yenu yamepakwa rangi nyinyi. Niliwahi kuwapa maagizo sijui mwaka jana, mwaka juzi Mwaka juzi niwapa maagizo kwamba mkapake rangi makanisa. Nani walienda kupaka rangi? Nyosha mkono walienda kupaka rangi kanisa lao. Mlipaka kama vijana. Tafadhali sasa nawaagiza ninyi hapa, mrudi nyumbani vijana wakapake rangi makanisa yao. Shilingi 30,000 zinawashinda wakati vijana mpo nyinyi. Tunakuwa kama hatuna watoto. Sasa tutajivunia nini? Paka rangi ndani na nje. Mmepanda maua kwenye makanisa yenu kule nje, kuna maua vizuri. Yaani inakuwa kama hatuna vijana. Tafadhali sana nendeni kalete mabadiliko. Nataka kuona mabadiliko. Yaani kanisa letu tunahitaji liwe smart roho Na smart mwili na smart hata kwenye majengo yetu smart. Mmeona matangazo, mabango tuliyoleta, mabango yale. Mmeona mabango tuliyoleta? Tunataka makanisa yawe katika hali nzuri. Yaani ninayo mengi ya kusema, lakini leteni mabadiliko maana yangu. Ukiondoka mkabeba lindoo hapo mkapeleka pale kwa mchungaji, utashangaa Jumapili anakupanga ubiri wewe. Akupange ubiri, unafanya nini? Huna faida yoyote. Basi ninawatakia mkutano mwema, natakia safari njema, mrudi nyumbani kwa amani, ulinzi wa Mungu uwe pamoja nanyi, mkalete mabadiliko katika kanisa. Tukasikie vurugu ya injili huko, kwamba injili zinapigwa, makanisa yanapandwa, maendeleo yapo kwenye makanisa. We unaenda kwenye makanisa mengine vioo vichafu kama haya makaratasi hapa, unadhani hamna vijana. Makanisa machafu, vioo. We ukienda kwenye vioo kule kwetu tunaita nini, vibusu, vibusu. Ukienda kwenye choo unataka kutumbukia, wakati vijana wapo. Vioo viwe safi na kila kitu na maisha yenu ya kiroho yawe safi. Alafu kwa habari wanaosoma, naomba someni, mwe na fani mbalimbali, fani za umeme, fani za upishi, fani za mapambo na mengine mbalimbali, ili kwamba msikae hivi hivi, mfanyeni kazi, zalisheni. Mmeambiwa mengi sana, zalisheni. Bwana asifiwe sana. Mnakosa sadaka kwa sababu hamfanyi kazi. Mungu awatangulie, Mungu awapiganie, Mungu awatetee. Na usihame kanisa hili. Mwambie jirani yako usihame kanisa hili. Mwambie na ukihama tutakufuatilia. Ukihama tutakufuatilia. Yaani msikubali mtu aondoke kwenye kikundi hivi hivi, mfuatilieni. Bwana asifiwe sana. Mimi nasemaga mpaka nitafuatilia mpaka kwa mtendaji. Sichekeshi, yani maana yake sitaki mtu atoke, nipate hasara mimi. Haiwezekani. Mungu atusaidie sana. Basi ninashukuru kwa haya, niishie hapa sasa. Na nawatakia baraka. Ninaamini tukirudi nitapata taarifa kubwa sana, taarifa nyingi za mabadiliko yasiyo ya kawaida. Sisi wenzenu huku tunapambana huku juu. Mwambie jirani yako kwamba huko juu anapambana. Wewe angalia tu, angalia huko, angalia, angalia. Angalia. Tunapambana, hatuwezi kubaki. Na bado na kwingine na kadhalika na kadhalika. Wewe sasa unapambana nini? Pambaneni kazi ionekane. Tuifanye kazi ya Mungu. Mimi niishie hapa sasa. Nilipewa kazi nyingine, kazi ya kuwaweka wakfu wale watumishi ambao tumewachagua kwa ajili ya miaka hii minne iliyo mbele yetu. Naomba tumewachagua, tusiwaache hapo juu, tuwasikilize. Tuwasikilize, na kila kiongozi huwa ana maono ya. Kwa hiyo sikilizeni maono ya hawa watu, na maono yao hayako nje ya kazi yetu. Hawa taifa mnafanya kazi pamoja na taifa, ofisi za taifa. Kwa hiyo muwe karibu na taifa, na taarifa tunahitaji kuzipata. Kwa hiyo naomba uongozi ule sifahamu mimi sikuwepo, naomba mnaweza kuita ili uweze kufanya maombi ya kuwaweka wakfu maalum. Mwambie jirani yako umeelewa haya? Naenda kubadilika.
Basi ongeza makofi namna hiyo. Tunashukuru kwa mahusia baba. Basi nakwenda kuita majina ya viongozi wa teule. Tutakuwa tunapita mbele hapa. Niombe, tunaanza na mwenyekiti Sani Kiando. Sijui. Katibu, niombe katibu mstaafu. Niombe uwe unawapanga vizuri au turudishe meza nyuma kidogo. Meza ile nyuma iliwakalia hapa.
Msaidizi ni Arani Nyagawa. Makofi, makofi. Pigeni makofi ya kishujaa. Pwa, pwa, pwa. Yeah. Amen. Lakini pia tunamshukuru Mungu tumepata watu wa idara ya fedha. Mhazina wetu ni Christian Kiando. Makofi kwa kishindo. Mhasibu wetu ni Nico Kipege, popote ulipo karibu. Amen. Baba Askofu, katika uongozi uliomaliza muda wake tulikuwa na wajumbe wawili wa kanda ya Mashariki na Kati, na hapa kwenye uchaguzi uliopita bado hizo kanda ziko wazi, kwa hiyo watapatikana wao baada ya chaguzi za kanda na majimbo kupatikana, kwa uongozi utawateua baadaye. Amen, amen. Basi moja kwa moja sasa namkaribisha baba yetu aendelee na utaratibu kwa ajili ya kuweka wakfu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, unapofikia mahali pa kuchaguliwa na hujafanya kampeni, hujafanya lolote, vichwa vya watu hawa wote wakataja jina lako, inabidi kuogopa. Kuogopa unapoona kwamba huyu ni Mungu, Mungu aliyekuteua ufanye hii kazi. Kwa hiyo kwa kuwa ni Mungu amewateua, pokeeni kwa unyenyekevu na kwa kutumika, kwa kujitoa. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 inasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya uaskofu. Hapo mara nyingi watu huwa hawasomagi neno lile kazi. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya uaskofu, sio cheo cha uaskofu. Wao wengi wanaposoma hapo wanasoma kama cheo cha uaskofu. Kazi ya uaskofu. Atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mme wa mke mmoja, mwenye kiasi, yani kujizuia na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi. Kwa nini anasema kuzoelea ulevi? Ulevi, neno la Mungu linazungumza kwamba mtu anakunywa kwa ajili ya nini? Ya tumbo lake. Huwa tunakunywa kwa tumbo letu, kwa ajili ya matumbo, kwa ajili ya ugonjwa. Na ugonjwa huo mara nyingi ukiumwa na kikohozi wanakupa ile dawa ya Coughlin. Coughlin ina kilevi ndani yake, kwa hiyo unakunywa kama dawa. Spirit, si una kidonda unachukua, yani spirit ni kali kuliko pombe ya kawaida. Pombe ya kawaida ni 7% mpaka 8%. Pombe ya spirit ni 100% kuanzia 75 mpaka 100. Tunatumia kwa ajili ya ugonjwa. Maana yake ni hapo, sio mtu wa kuzoelea, yani hanywi. Na unaona maandiko mengine ambayo yanafanana na hayo. Na anasema si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahili, yani kuwafundisha. Yani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu Akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Ameelezea pia vile mashemasi wote hao ni viongozi, wawe wastahimilivu, yani wavumilivu, mtapambana na mambo mengi, wastahimilivu, si wenye kauli mbili, huku nasema hivi na huku nasema hivi, si watu wa kutumia mvinyo sana, ndio yale yanarudia, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakishika siri ya imani katika dhamira safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye watende kazi ya ushemasi. Anazungumza sifa za kiongozi. Kiongozi anahitaji sifa yake imzidi anayemuongoza. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Nimesema kwanza muwe na umoja kama kundi, muwe na umoja katika kufanya kazi. Pili,
Mbarikiwe na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaitwa Hosiana Nason Ngulwa, natokea mkoa wa Njombe Makambako, katibu msaidizi PVM. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Emili Yesaya, ni makamu mwenyekiti jimbo la Mbeya. Karibuni sana Mbeya.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Daudi Angonike, jimbo Sumbawanga. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe na Bwana. Kwa majina naitwa Imani Joseph Mwamwembe, natokea jimbo la Kyela, ni mwenyekiti PVM. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki kwa kufika Mbeya. Mimi naitwa Boaz Anagise Sibale, ni mjumbe jimbo la Mbeya. Karibuni, Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Niko Kipege, ni katibu wa PVM jimbo la Njombe, lakini pia ni mchungaji. Mungu awabariki sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Salimiane kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Julius Mwasenga, ni mhasibu jimbo la Mbozi, natokea kwa mchungaji Lazaro Elias Babuya pale Galilaya Mlowo. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana. Naitwa Mchungaji Benito Nabot Kifanga au Pastor Beni. Ni mchungaji, niko Tunduma mjini, msharika wa nyumba ya makimbilio, lakini kwa muktadha huu ni mwenyekiti msaidizi wa PVM jimbo la Momba. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Justin Magnus, niko jimbo la Ruvuma, niko chini ya mwangalizi Adamson Saka.
Haleluya. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Kwa majina ninaitwa Bosco Israeli Mguvano, ni makamu mwenyekiti jimbo la Iringa. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi kwa majina naitwa Joseph Daima Silwamba, ni katibu PVM jimbo la Kyela. Mungu awabariki.
Haleluya. Amina. Ninaitwa Galatia Zwanga, mwenyekiti jimbo la Iringa. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe watu wa Kwela msimame napojitambulisha. Kwa majina naitwa Beazi Kambi Sikazwe, ni mwenyekiti toka jimbo la Kwela, lakini pia ni mjumbe wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia katika jina la Bwana. Naitwa Oswald Laurent Panzie, ni katibu kutoka jimbo la Kwela. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Majina ninaitwa Musa Zakayo, mwenyekiti wa jimbo la Mtera, pia ni mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Nitambue uwepo wa meza kuu na walimu wetu kwa ujumla, mwenyekiti PVM jimbo la Taifa. Jina langu naitwa Deni Ngailo, ndiye mwenyekiti wa jimbo hili. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tuwashangilie viongozi wetu ambao wameweza kufanikisha mkutano huu. Nilikuwa najaribu kunukuu hapa, inaonekana majimbo 15 yaliyoweza kushiriki kwenye kongamano hili. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana. Tunaweza tukarudi. Lakini kama ni kiongozi wa kanda, naomba utabaki tena. Naomba kwa haraka pia viongozi wetu wa kanda zote nne waliopo tupite mbele kwa haraka tuweze kusalimia makutano na kujitambulisha. Viongozi wa kanda, tuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi, kuna kanda ya Kusini, kuna kanda ya Mashariki na kanda ya Kati. Kwa hiyo viongozi wa kanda, naomba tuweze kusalimia makutano.
Bwana Yesu asifiwe. Makutano, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Karibuni sana kwenye kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi. Kwetu kuna baridi, wale mliotoka sehemu za joto. Kwa huku ni makoti na mablangeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Emmanuel Swakwi, katibu Nyanda za Juu Kusini Magharibi. Natokea jimbo la Momba. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na wasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Dani Anangisye Sanga, ni mtunza hazina wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi na ni mwenyeji wa jimbo hili la Mbeya. Natoka sharika wa airport kwa mchungaji wangu amekaa kule nyuma, anaitwa Emili Yesaya. Simama baba wakuone. Amen. Eti upite mbele. Eti upite mbele. Amina. Anayepita mbele ndio mchungaji wangu anaitwa Emili Yesaya, pia ni mwenyekiti msaidizi wa jimbo hili la Mbeya. Kwa hiyo nashukuru baba kwa nafasi hiyo umepita mbele, asante.
Haleluya! Ndugu zangu watumishi wa Mungu tunaotumika kwenye idara ya umoja wa vijana, ngazi ya usharika, seksheni, jimbo, kanda na taifa, watumishi wa Mungu wanaotuhudumia kwenye semina hii pamoja na askofu wetu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi na mlezi wetu wa idara ya umoja wa vijana kitaifa, baba yetu Mwakapyanila, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Musa Ambindwile Mwambije, ni mwenyekiti wa idara moja ya vijana Nyanda za Juu Kusini Magharibi, natokea jimbo la Sumbawanga. Karibuni kwenye kanda yetu ya kusini, ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi, kwa ajili ya semina hii tunayoendelea nayo mahali hapa. Kama katibu wangu alivyozungumza, ukanda huu ni ukanda wa baridi, kwa hiyo tujaribu kuvumiliana. Ni hali ya hewa, eneo kubwa ni baridi kwa sasa, ingawaje watu wa mashariki ni joto. Kwa asubuhi tunaoga maji ya baridi. Kwa ukiona hali sio nzuri sana, unaweza ukasubiri jua liwake ndio uoge. Kama utashindwa kabisa, basi tutaonana kidogo, tutawapashia maji kidogo kwa wale watu wa mashariki, lakini wengine wote ukanda wetu ni wa baridi, tumezoea maji ya baridi. Mungu abariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Stanley William Kuhoga. Mimi ni katibu wa PVM kanda ya kati, lakini pia ni mchungaji kutoka jimbo la Dodoma. Karibuni sana Dodoma. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Langu jina Justin Magnus, ni mwazina kanda kusini.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Sani Kyando, pia ni mwenyekiti wa PVM kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Mbarikiwe na Bwana. Pia nimekuta mwenyekiti mwenzangu hapo wa kanda anasema kwamba yeye kuna baridi. Sasa mimi kwangu ni balaa. Kwa hiyo ninapozungumza baridi, kule kuna barafu ile inayoshika hadi mikono. Kwa hiyo hapa naona hakuna kilichobadilika. Sema tu mimi naona hapa kwangu ni kama ni joto hivi, kwa sababu nilikotoka ni zaidi ya hilo. Kwa hiyo sina shida, ila ninachoshukuru kwa sisi kule hatuumwi malaria, sababu Mungu alishapigwa na barafu ameshakufa sasa. Wala cha typhoid wala cha nini hakipo, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ni neema pia ambayo ametupa. Mungu abariki. Ninatumika, niko Ikonda pale. Nitoe nafasi tu kwa wale ambao mnajaliwa kufika Ikonda pale kwa namna ya kurekebisha afya zenu, msihangaike. Mkifika pale tafuteni Mchungaji Sani Kyando, ninafahamika hata mtoto mdogo. Tukimwona bodaboda nipeleke kwa Mchungaji Sani Kyando. Bahati nzuri na redioni pia ninafahamika. Kwa hiyo ni mchungaji maarufu kwa ile mitaa. Ukifika Ikonda huwezi ukapotea. Msihangaike kwa kulala. Asante sana.
Viongozi wa taifa, karibu tumalizie, lakini wakati huo naomba na Fadhili uje. Fadhili Christopher, karibu. Karibu viongozi wangu wa taifa, tuweze kusalimia makutano na kujitambulisha. Uanze mwenyewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo mwenyeji wa mkutano huu. Kwa kusema hivyo, niko nyuma ya huyu hapa, makamu mwenyekiti PVM Taifa.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Tupunge mikono namna hii. Amen. Kwa majina naitwa Alan Nyagawa, ni makamu katibu wa taifa, nipo Mbeya kwa Askofu Mkumbo Mwalyego. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Robert Wilson. Ninatokea Dodoma. Kwa mchungaji James Mwampona, ni mjumbe wa taifa lakini pia ni mwenyekiti wa jimbo la Dodoma. Karibuni sana Dodoma, nawapenda.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kwa jina naitwa Fadhili Christopher, ni katibu wa idara ya wanaume ngazi ya taifa, lakini pia huku katika PVM ni mjumbe wa PVM kwa mkoa, lakini pia ni kiongozi wa idara ya PVM ngazi ya usharika. Kwa hiyo nikiwa huku pia nafurahi sana. Mungu abariki. Amina. Kwa hiyo tuitumikie pia idara hii, inatoa watumishi wengi mbalimbali. Amina.
Ni katibu wa wanaume lakini bado hajaoa, ila ndio katibu wa wanaume taifa. Sasa hayo ni mambo ya Mungu mwenyewe. Hakuteuliwa, alichaguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtukuza Mungu katika haya yote. Naomba tumshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele kwa zoezi hili ambalo limefanyika. Mungu wa mbinguni atubariki sote kwa utulivu na usikivu wenu. Tunaye mtunza hazina, yeye ni mfanyakazi wa serikali, atajitambulisha baadaye, lakini pia tunaye katibu wetu wa PVM Taifa, kuna majukumu anayafanya, nadhani atakapokuja naye atajitambulisha, lakini niliyesimama ndiye mwenyekiti wa taifa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa Mungu ameendelea kututia nguvu mpaka hapa tulipofika. Naomba tusimame.